Tulivyozoea, CHADEMA ni chama cha amsha amsha.
Ndio. Ndio.
Mara sikia Salum kapiga mtama, kaenda kwenye vyombo vya habari, ana hogo, anasema hivi.
Eh.
Lakini mmeanza sasa swala la maridhiano, mnakuwa baridi, sivyo ambavyo tunawategemea.
Eh. Eh. Eh.
Na mimi nikiangalia kwa namna sasa zilivyo, ni kama vile mtakuja kupotea CHADEMA, kwa sababu ninaamini mara huku Halima kapigwa mtama, huku Mwalimu umewekwa mbele ndani, huku sijui kafanya Mbowe kule kazuiliwa Mwanza, chama linaamsha.
Mm. Mm.
Na sasa hivi kwa kweli ndio kwanza unanitaarifu ufanye uchambuzi wa bajeti Zanzibar, kwa sababu ungepigwa mtama ningeshajua long time, lakini umechambua bajeti sijasikia.
Mm. Mm.
Hauoni kama CHADEMA kinaweza kaanza kupotea kwa siasa za zilizopo sasa hivi?
Hapana, hapana. Mimi siamini hivyo. Kwa sababu na ningekuja katika picha hiyo, swali lako ungelibadilisha. Ungesema CHADEMA nyinyi mbona wakorofi tu? Kila siku naona mnapigwa mitama, kila siku nyinyi hamna mambo ya kuzungumza. Kwa hiyo ungeniuliza hivyo. Lakini leo sasa unaanza unazungumza tofauti. Kwa hiyo ilikuwa imeshakuwa branded kwamba labda sisi ni watu wa vurugu, sio watu tunaweza kukaa na kuzungumza, sio watu tunaweza tukakaa tukajadili. Hapana, hatuko hivyo. Hatuko hivyo. CHADEMA na haijawahi kuwa hivyo.
Na haijawahi kuwa hivyo
Haijawahi kuwa hivyo. Sasa hatuwezi kufa wala hatuwezi kupotea, kwa sababu kuwa kwenye maridhiano ni sehemu ya kutimiza wajibu wetu katika taifa hili la kuhakikisha nchi hii inaendelea kuwa salama, inaendelea kuwa na umoja, inaendelea kuwa na mshikamano, inaendelea kuwa na uendelevu wake tuliokuwa nao hapa. Maridhiano yetu, kuwepo kwetu sisi ni katika kuhakikisha kwamba taifa hili linakuwa la haki, ili kila mmoja aweze kupata kile anachostahili na kila mmoja aweze kumtendea mwenzake kile ambacho ana wajibu wa kumtendea.
kabisa.
Lakini hiyo haijaua shughuli za chama. Ndio maana dada yangu Kija amesema hapa, anasema oh, hivi karibuni tulikuona Mwanza, tulikuona Simiyu, tukakuona Katavi, juzi sasa hivi natokea kwenye ziara mkoa wa Songwe na mkoa wa Rukwa, nimerudi. Kwa hiyo tupo, wala hakuna kitu kinachotufanya kwamba eti kwamba tumekufa. Lakini elewa tu unapokuwa kwenye maridhiano, na mimi ndio ninaamini hivyo, ninaamini hivyo. Unapochagua kuwa kwenye maridhiano, una wajibu wa kuyapa nafasi maridhiano. Na hasa kwenye maridhiano ya aina yetu hii ambayo hatutokei msituni. Kwa sababu kuna watu wanaridhiana, wanakuja kwenye mazungumzo ya kisiasa wakiwa wametoka msituni.
Kabisa.
Mnakutana, kila mmoja kazungukwa na wanajeshi wake na SMG na AK47, umenelewa?
Maridhiano.
Ndio mnaridhiana hivyo, umenelewa? Mnaridhiana, hamjamaliza kusalimiana, mnasikia kuna kitu kimeshalipuka huko. Sisi hatujaingia kwenye maridhiano tukitoka katika mazingira hayo. Sio background hiyo. Tumekutana tukitoka kwenye mazingira ya kiraia, ambao tukiwa na lengo la kuweka ustawi wa haki katika nchi yetu. Kwa hiyo lazima uyape heshima maridhiano. Na mimi ndio ninaamini. Ninaamini unapokuwa katika mchakato wa maridhiano, wazungu wanaita a benefit of doubt, kopesha imani yako kwa yule mnayezungumza. Kwa hiyo sisi tunakopesha imani yetu kwa wale tunaozungumza nao. Lakini shughuli za chama zinaendelea, zinaendelea, zinaendelea kama kawaida. Kama kawaida. Sasa hivi tuko kwenye operation karibia nchi nzima ya kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanasajiliwa katika mfumo kutoka kwenye mfumo wa kizamani kwenda kwenye mfumo wa kidijitali. Tuko kwenye operation ya kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanakuwa na kadi hizi mpya za kisasa. Kwa hiyo sidhani kwamba eti kwamba tunapotea. Ninadhani tu kwamba tunayapa heshima maridhiano, na kwa maana ya mazungumzo, tunayapa heshima mazungumzo na tunaamini mazungumzo haya yataleta tija kubwa sana kwenye taifa letu la kujenga misingi ya haki na misingi ya kuheshimiana.